Nasema katika shehia yangu ya Mnyimbi, shehia yangu ya Mnyimbi, kama uhamasishaji tunahamasishana sana, tena tunaelekezana sana, kwa sababu kama mimi ni balozi namba 5 nawafahamisha wenzangu, na kuna watu katika shehia ya Mnyimbi tayari katika huo unaoambiwa kulipa ada, tuseme kwa mfano, wengi sana tayari tumeshalipa ada. Kama mimi juzi nimekwenda kuchukua kadi yangu, naambiwa sina deni isipokuwa chama na kidai, na wenzangu wengine tuko katika hali hiyo. Na katika vijana wetu wamo katika kuelimishana sana na wanaelimikana sana.
Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi. Haya ambayo tunayazungumza leo hatutakiwi kuja kuyarejea tena huko ambapo tunakoelekea. Tukianza kuyarejea tena, manake tutakuwa sasa hatukisaidii chama, tunaenda kuwasaidia watu wa aina fulani. Niwaombe sana kwenye hili na nitoe maelekezo mahususi hasa kwa upande wa jumuiya ya vijana ndani ya jimbo hili la Donge. Twendeni tukaeke wa viongozi ambao watakuwa wana heshima na wanajua nafasi zao na wajibu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi jumuiya ya vijana lazima tukakisimamie chama chetu kuhakikisha kinalinda maslahi ya wananchi walio wengi. Hatutaraji kuona leo hii kuna maneno ambayo wanapatiwa viongozi. Hatutaraji kuona kuna maneno kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba hawafanyi wajibu wao. Hatutamani kuona manunguniko ya aina yoyote. Kwenye swala la uhai wa chama, twendeni tukasimamie wajibu wetu katika maeneo yetu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatuumiza ndani ya mkoa huu ni swala zima la ulipaji wa ada kwa wanachama wetu. Sisi binafsi Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa huu tunao wanachama wengi, lakini kumekuwa na mwingiliano mdogo sana juu ya ulipaji wa ada katika maeneo yetu. Balozi Bi Fatma pale amesema kwamba yeye kwa eneo ambalo amekabidhiwa majukumu kusimamia kama kiongozi kwenye eneo hilo, yeye kwenye upande wa eneo lake ameweza kutoa hamasa kubwa juu ya ulipaji wa ada. Kwa kweli tunampongeza na tumpigieni makofi mengi sana. Na naamini na mabalozi wengine wote na wao wanaendelea kufanya hamasa ya aina kama hiyo. Lakini kiukweli kwenye baadhi ya maeneo kumekuwa na ulipaji mdogo wa ada ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hasa kwenye upande wa jumuiya yetu ya vijana. Vijana wengi hawaendi kulipa ada. Sasa lengo la ziara hii kwenye swala la uhamasishaji uhai wa chama ni kuweza kuwahamasisha kwenda kulipa ada kwa wakati. Niwaombe sana kwenye hili viongozi wa matawi, niwaombe sana, niendelee kuwaomba mabalozi wetu, lakini pia niwaombe viongozi wa wadi na majimbo, twendeni tukawahamasishe wanachama wetu juu ya kwenda kulipa ada kwa wakati. Kumekuwa na maneno ya kwamba kuna ajira ambazo zimetolewa kwa ajili ya makundi ya hamasa. Mimi niseme wazi, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa huu, sijapewa taarifa ya kwamba kuna ajira ya vijana ambao watachukuliwa kwenye makundi ya hamasa. Mimi kama mwenyekiti wa vijana wa mkoa huu, na kama kungelikuwa na ajira yoyote ya vijana wa hamasa, basi lazima ningekuwa na taarifa na wenzangu wajumbe wa kamati ya utekelezaji wangelikuwa na taarifa hiyo. Na hata hivyo ambavyo nyinyi mmesema kwamba kumekuwa na utaratibu wanaitwa vijana wetu labda kule chuo cha vijana Tunguu Dambwe, kwamba wanaambiwa kwamba kuna yes na no. Hii imetokana na jambo hili, naomba tufahamiane vizuri. Sisi tumekuwa na vijana wengi kwa makundi. Kuna vijana wamekuwa wanaingizwa bila ya kuwa na utaratibu ambao umepangwa. Kilichotokezea kule Tunguu Dambwe ni jambo la aina moja. Umetakiwa kuhakikiwa vijana wetu. Sisi kama UVCCM kwenye ngazi ya taifa na mikoa tumekuwa na utaratibu wa kila mwaka kuhakiki vijana wetu ambao tunawasimamia. Mara hii utaratibu uliokuja kwamba lazima ngazi ya taifa waanze kuwahakiki, halafu sisi ngazi ya wilaya tuje tuendelee na utaratibu huo na mikoa. Kile kilichofanyika kule sio kwamba labda wale waliopata yes ndio tayari wameshapata ajira, wale waliopata no ndio tayari walishapata ajira. Hicho kitu hakipo hivyo. Kwenye akili zenu isitokee kuna mtu akasema yule aliyopata yes ndio tayari amepata ajira. Hilo jambo halipo kwenye utaratibu huo.
Nadhani hata kwenye jimbo la Donge ajira yoyote ambayo inaweza kutokezea ni lazima kutuwe na taarifa maalum. Mimi ndiye mtetezi wa vijana wa mkoa huu, na hawa wenzangu waliokaa hapa mbele ndio viongozi watetezi wa vijana wa mkoa huu. Sisi mpaka dakika hii ya leo tunazungumza hapa, hakuna taarifa ambayo tumeambiwa kuna vijana wametakiwa kwenda kuajiriwa kwenye swala la vikosi au kwenye maeneo tofauti. Mpaka muda huu kilichokuwepo ndani ya mkoa huu ambacho wengine mnakijua wengine hamkijui, hivi majuzi kulitoka taarifa ya vijana nadhani ambao wamesomea fani mbalimbali za afya, ikiwemo pharmacy, ikiwemo udaktari, ikiwemo na mambo mengine. Zilitoka hizi fursa nadhani kila wilaya kwamba waliosomea fani hizi za afya wanatakiwa uende mawilayani wakafanya interview, ili kuna fursa zinatakiwa kutolewa kwenye sekta ya afya. Hilo mimi nalijua na wenzangu nadhani wanalifahamu, na wengine baadhi yenu watoto wenu nadhani wanalifahamu hilo. Lakini kwenye swala la ajira kwenye makundi ya hamasa hilo halipo, na nyinyi wenyewe ni mashuhuda nadhani, wananchi wa jimbo na wanachama wa jimbo hili la Donge. Juzi tu kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anaambiwa ni swala zima la hili la yes na no. Na yeye kama waziri alisema pale pale mbele yake kwamba mpaka sasa kama mimi ni waziri, hakuna ajira yoyote iliyotolewa juu ya vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi au vijana wengine wowote wa chama chengine kilichopo ndani ya taifa hili. Bali kama yeye waziri itakapotokezea fursa hiyo, basi itatangazwa kupitia maeneo husika. Kuna mtoto ameenda kozi, kuna mtu amepigiwa simu. Kinachofanyika sasa hivi ni kufanyikana kwa ulaghai. Na mimi niseme jamani, jambo moja, kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye serikali yetu ambayo tunaisimamia inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna ajira ya serikali yoyote ambayo mtu anatakiwa kutoa fedha ya aina yoyote. Kwenye hili nawaomba sana viongozi, asije akatokea mtu yoyote akakwambia labda kuna ajira ya vikosi, kuna ajira ya Wizara ya Elimu, kuna ajira ya Wizara ya Afya, unatakiwa utoe kiasi fulani cha fedha ndiyo mwanao aweze kupata, naenda kumpa kiongozi anisaidie kwamba mtoto huyo aweze kupita. Hilo jambo halipo. Hakuna ajira ya serikali yoyote inayouzwa kwa fedha. Kama wapo vijana humu wako tayari kujihusisha na swala la wa ufundi wa welding, wapo tayari kujifundisha masuala ya ufundi umeme, wapo tayari kujishughulisha na swala la ufundi labda kupiga kamera, kuchukua video mbalimbali, basi sisi ofisi yetu iko wazi pale mkoani, lakini pia ofisi za wilaya nazo zipo wazi. Njooni kama vijana mjikusanye watatu wanne, mwenyekiti sisi tunahitaji kujifundisha kuchoma welding, tupo tayari kuwasaidia viongozi wetu hawa. Leo hii akitokea kiongozi akisema akupe pesa hii, mimi binafsi nikupe milioni, utaitumia leo na kesho. Lakini unapokuja kwetu ukatuambia mimi nataka nijifunze swala la uchomaji wa mageti, basi inakuwa ni rahisi. Hata na mimi nitakuwa nina muda wa kujisifu na kwa wenzangu kwamba ndani ya mkoa wangu kwenye jimbo la Donge ninavyo vikundi vitatu vya uchomaji wa mageti. Mimi nitakuwa na nguvu ya kumwambia waziri wa elimu, nitakuwa na nguvu ya kumwambia labda waziri wa mawasiliano kwamba kwenye eneo hili la kuchomea labda madirisha, ninao vijana wangu wa Donge wanachonga madirisha vizuri. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tukayafanya. Niwaombe sana kwenye hili, tusitegemee na tusiendelee kuzungumza maneno ambayo hatuna uhakika nayo. Sasa kwenye hili jambo la ajira hizi la yes na no, kwa kweli hili jambo halipo kama ni ajira. Hili jambo lilifanyika kama ni uhakiki wa vijana katika makundi yetu.
Lakini pia nawaomba tena vijana waliokuwepo hapa wakatoe funzo ama wakawaeleze wenzao yaliyoelezwa hapa, watulie roho, mambo mazuri yanakuja. Lakini pia mwenyekiti wetu ameeleza kuhusiana na fursa. Fursa ametoa. Kwa hivyo tuziendee, tusikae tu tukapeana huko mtaani tuambizane, twendeni. Tayari.
Utekelezaji majukumu kwa yote kwa ujumla tuyachukue na tukafanye kazi. Changamoto zipo, si hapa tu, mpaka juu, hata kwa nchi zilizoendelea changamoto za kisiasa zipo, lakini tuzichukulie kama fursa. Tayari mwenzio ameleta changamoto, wewe chukulie kama fursa. Hawezi, wapo wengine wanaweza. Tayari. Kwa hivyo naomba sana wananchi wa Donge na wana CCM kwa ujumla, tuzidishe upendo, tukijali chama, tukipende.